Tupokee matokeo ambayo yatatangazwa na tume kwa moyo mmoja. Tuyapokee kwa kuwa tumekubali kwamba tumeshuhudia zoezi zima la upigaji kura ambavyo limeenda, na kwa wale wote ambao wameandika malalamiko yao tutayafikisha wizarani, yatapitiwa. Ikiwa malalamiko yanastahili kwa jinsi yalivyoandikwa, basi feedback zitarudi na mtajua kwa namna yoyote ile. Sisi kama tume sasa hivi tunatangaza matokeo ya uchaguzi ambao wanasumait wameshiriki kupiga kura, na tunayotangaza hapa ndio matokeo halali kwa maamuzi ambao wamefanya wanasumait.
Okay. Kabla ya kutangaza matokeo, mimi ni mgombea nafasi ya urais. Kwa hiyo umeshasema kwamba matokeo hayo yameenda, uchaguzi umeenda ulikuwa huru na wa haki, lakini au matokeo utakayotangaza wewe hapa.
Kiongozi, samahani.
Naomba nimalize kwanza. Subiri nimalize kuongea.
Samahani, samahani, samahani. Cool down.
Okay, wacha nimalize.
Cool down. Naomba nitumie nafasi yangu kama mwenyekiti kutangaza matokeo.
Okay.
Naomba nitumie nafasi yangu kama mwenyekiti kutangaza matokeo.
Ndio mimi nataka niongee.
Basi cool down. Naomba nisikilize mpaka nitakapomaliza.
Kabla ndio nisikilize. Ndio mimi nisikilize.
Nitakapomaliza.
Kabla subiri, kabla ya kutangaza.
Cool down.
Okay.
Cool down.
Mimi nataka niongee neno moja, nisikize tu.
Kuna hapana mzee.
Kabla ya kutangaza matokeo, mimi nataka niongee kitu. Kabla ya kutangaza, mimi nataka niongee kitu.
Hata ukizungumza siwezi kukusikiliza.
Halo, hebu nyamaza sasa hivi.
Hata ukizungumza siwezi kukusikiliza.
Subiri.
Mwacha tangaza.
Tuendelee bwana.
Yaani hata kama ukizungumza siwezi kukusikiliza.
Ah,
Naomba nitangaze matokeo kwa mujibu ya kura zilivyopigwa. Naomba nitangaze matokeo kama wanasumait, maamuzi walioamua wao wenyewe.
naomba.
Naomba nitangaze matokeo kwa yeyote ambaye atakuwa na kipingamizi.
Okay, na mimi naomba kama rais, kama mgombea, mamlaka hayo ninayo.
Kwa yeyote, sisi hapa, sio hapa, sio hapa.
Kama mgombea, mamlaka hayo ninayo ya kuongea kabla matokeo kutangazwa.
Hapa mimi ndo na mamlaka ya kuzungumza.
Kama mgombea, mamlaka hayo ninayo ya kuongea kabla.
Kiongozi, hapa mimi ndo na mamlaka ya kuzungumza.
Mimi sio mgombea. Halo, sikiliza, mimi sio mgombea. Wacha na mimi niongee machache. Kabla ya kutangaza matokeo, mimi niongee machache, haki hiyo ninayo.
Naomba hapa nizungumze mimi.
Basi sikiliza, kama mimi hutaki nisikiliza, kama mimi hutaki nisikiliza. Halo, tuondokeni, tuondokeni, tuondokeni.
Unaweza ukaenda.
Halo, tuondokeni. Kama hutaki nisikiliza mimi, kama mimi mgombea, kama mimi mgombea.
Sawa sawa, hamna tatizo, sisi tutangaza matokeo.
Tuondokeni.
Idadi ya kura ambazo zimepigwa ni 435, kura halali 426 kwa upande wa urais. Kura ambazo zimeharibika ni 9. Salum
Lakini nakujua sasa hivi.
Simai Juma na mwenzake Muhammad Saidi Muhammad Rashid. Saidi Muhammad Rashid amepata kura 167 sawa sawa na asilimia 38. Salum Simai Juma amepata kura 259 sawa sawa na asilimia 60, na kura zilizoharibika ni 9 sawa sawa na asilimia 2. Kwa upande wa bunge, Abdul Karim Khamis na Saidi Ismail Kombo. Abdul Karim amepata kura 38, Saidi Ismail amepata kura 17. Ali Kombo amepata kura 9, Mahfudh Faridi amepata kura 10. Hivyo Mahfudh Faridi ndo mshindi kwa upande wa ubunge kwa wale ambao walikuwa wakigombea kapo. Abdul Karim Khamis na Said Ismail Abdul Karim ni mshindi kwa upande wa bunge. Salum Simai Juma ndo mshindi wa ugombea kiti cha urais chuo kikuu cha Sumait. Hivyo matokeo ni haya ambayo tumeyazungumza hapa. Mimi kwa upande wangu nawashukuru nyote mliojumuika na sisi tulioshirikiana pamoja toka mwanzo. Tunasema asanteni kwa niaba ya wenzangu.